قال العلامة الفوزان حفظه الله، ننكو الشيخ الفوزان سيما: التحذير من المناهج المخالفة لمنهج السلف يعتبر جمعا لكلمة المسلمين لا تفريقا لصفوفهم. Kutahadharisha watu kutokamana na mifumo iliyopinda inayokhalifu mfumo wa salafu salih huzingatiwa ni kukusanya neno la Waislamu na kuwafanya kitu kimoja, wala sio kufarikisha safu yao. Limadha? Lianna alladhi yufarriqu sufuf almuslimin huwa almanahij almukhalifatu limanhaj as-salaf. Kile kinachofarikisha safu ya Waislamu ni hii mifumo hii inayokhalifu mfumo wa salafu salih. Hii mifumo hii potofu ndiyo inayoleta furqa baina Waislamu. Kwa hilo jawabu la Sheikh Al-Fawzan katika ta'liq. Inna min al-fitani wa inqilab al-mawazin allati na'ishuha wa nushahiduha hatta asbahna fi ghurba, katika mambo ya fitan na mizani kubadilika, mambo ambayo tuyashuhudia leo tuishi nayo mpaka tumekuwa katika ugeni. Asbaha ittiba'u alkitabi was-sunnati wal-iqtida'u bihadi salaf as-salih raj'iyatan wa takhallufan. Leo imekuwa kuwafuata salafu salih, wale wema waliotangulia katika mfumo wao, ni kama watu wataka kuwaregesha watu nyuma, hawa waonekana wako nyuma kweli kweli. Hivi leo mweza kuamini kuna watu ambao wajinasibisha na Uislamu wasema kuna haja ya kurudi tena kuangalia nusus za Qur'an na Sunna zikafahamiwa fahamu nyingine mpya, sababu mambo yamebadilika. Wakati wasoma katika Qur'an, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wewe wataka uongofu, amini kama walivyoamini masahaba, usipoamini kama masahaba walivyoamini. Na wallahi vita vyote hivi ni kwa sababu ya manhaji ya salaf. Na nyinyi chunguzeni makini, mtaona. Wewe angalia kila mtu wa bid'a anayepiga vita jambo lolote katika dini, utakuta kwa sababu salafiyun wamesimamia lile jambo. Alafu hoja zao za ajabu sana, yani mpaka aweza kutumia hoja kitu ambacho kwengine si hoja kwake, kwengine sio. Nitawapeni mfano. Hawa wanaokanusha ahadith al-ahad ambao ni chini ya mutawatir, zile hadith al-ahad ziko nyingi, utawakuta kwa ukiambia hoja yenu nini, unasema hata Umar pia alivyokuja, sikiza hii shubha, alivyokuja Abu Musa al-Ash'ari akagota mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akaondoka. Umar akitoka amuone wenda, mbona wenda, njoo. Asema namsikia Mtume salama asema alistidhanu thalath fa in udhina lak wa illa farji'. Mimi nimegota mara tatu. Akamwambia albayina, lazima uniletee ushahidi wa haya maneno nazungumza. Unaona Umar ankataa nini? Ankataa khabar al-ahad, sio? Wallahi kitu cha ajabu sana. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu akaenda kwa Ansar, Ubay ibn Ka'b akamwambia wallahi la yaqumu ma'aka illa asgharuna, hakuna atakayeondoka naye isipokuwa yule mdogo katika sisi. Akamwambia Abu Sa'id Khudri, nenda kashuhudilie kuwa Mtume salama anasema maneno namsikia. Akaenda yeye na nani? Na Abu Musa al-Ash'ari mpaka kwa mlango wa Umar al-Khattab, huyo hapa shahidi, sio? Akasema sawa. Sasa hebu muulize watu wawili ishatoka kwenye ahadi, wale ambao msoma mustalah al-hadith, ishafika mutawatir watu wawili haijafika mutawatir. Kwa hiyo hata hii habari ya Umar pia wao watakana waikatae. Angalia kwengine wasema watu wawili si mutawatir, maana huwezi kuikubali, si mnafahamu. Sasa inkuwaje hapa mmeikubali? Mfano kama huu. Alafu nani aliyewaambieni kwa Umar akafanya sasa huu ndio mfumo sasa, hii ndio manhaji, lazima akija mtu mmoja? La, Umar alikuwa yuwataka watu wawe na tahari na tathabbut katika kunukuu maneno ya Mtume sallam, ndio akafanya hili jambo. Wala kukusudia kuwa Abu Musa al-Ash'ari ni muongo, la hasha wa kalla, lakini alitaka kuwafunza kuwa msiwe wepesi wa kusema Mtume sallam amesema bila ya kutaka kuthibitisha. Huu ni mfano tu namna ahlul bid'ah wanavyokwenda katika mifumo yao. Na vita vikubwa nini? Kwa sababu hapa kuna itikadi kubwa zinazothibitishwa na sunna kama adhab al-qabr na mengineo ambayo wao wayapinga, hawataki kuyakubali kwa akili zao.
Turudi hapa. وأصبح التحذير من البدع وأهل الأهواء عند أهل التحزب شدة وغلوا وتكفيرا. Leo imegeuka ukiwatahadharisha watu kutokana na ahlul bid'ah na mambo mengine mbalimbali ya bid'ah, ahlu tahazzub wasimaso yule jamaa bwana walingania bila ya hikma, wakali wale, wanaghulu wale, wakufurisha watu. Wa asbaha indahum ad-da'watu ila al-bid'i wa dhikri madaihihim wa adam at-tahdhir minhum insafan wa adla. Na yule ambaye hatahadharishi watu na bid'a bali wawasifu ahlul bid'a, mwambie bwana na insafu yule. Ndio mkaona kuna watu wengine wakizungumza klipu zao hata watu wa bid'a pia wazizungurusha, basi wafurahi. Basi na sisi pia tufanyeni insafu jamaa. Mbona mfanyie insafu salafiyin? Wao ndio mwateremshia mikuki yote, sio? Lakini mna insafu na makhurafi. Sema insafu bana makhurafi. Bid'a ndogo ndogo tu hizi, maulidi nini ndogo hizi, sio? Ndogo hizi, ndogo ndogo hizi. Fanya mambo makubwa bana, sio? Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka, ndogo ndogo hizi. Shirki shirki hivi, unaona? Shirk akbar ndogo ndogo hizi. Wallahi kama wewe ni jahil afadhali unyamaze. Kiwa hujui kile unachokizungumza, ahsan la kuskut. Ukinyamaza wastirika. Ukizungumza maneno bila ya kupima katika mizani ya kisheria, utazungumza maneno ya ajabu sana. Na leo ahlul bid'ah wote, makhurafi, rafidha au mahizbi, wote wameungana dhidi ya ahlus sunna salafiyin. Na kama wewe hulioni, wewe hulioni, lakini wameungana kwa nguvu sana. Wameungana kwa nguvu sana kuteteana, kwa sababu makombora yanayotoka kwa salafiyin ya watandika wote. Sasa inabidi tuungane sisi dhidi ya huyu adui yetu mmoja, na ndivyo ilivyo katika mujtamaa wetu. Ingawa sisi tuwaambia kuwa mjisumbua, msifikirie ni mtatia hofu kwa kufanya hivyo. Tuko hapa hapa, nahnu hahuna. Yaqulu Sahal ibn Abdullah at-Tustari rahimahullah, alaykum bil athari was sunnah. Sahal ibn Abdullah at-Tustari yasema, na wahusianeni mushikamane na sunna za Mtume sallam. Fa inni akhafu an yati an qalilin zamanu, mimi naogopea karibuni azungumza katika zama zake hizo, naogopea karibuni kutakuja zama. Idha dhakara al-insanu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam waliqtidaa bihi fi jami'i ahwalihi, itakuja wakati mtu akimtaja Mtume sallam na kumwiga na kumfuata Mtume sallam katika hali zake zote. Dhammuhu wa nafaru anhu wa tabarra'u minhu wa adhalluhu wa ahanuhu, watamsimanga, wafukuze watu wasiwasikilize na wajitenge na wao na wawadhalilishe kabisa, kwa sababu wawaambia watu wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wallahi alikuwa na firasa ya ajabu. Leo tuishi katika asri, wacha anayelingania katika sunna, anayelingania watu katika tauhid, tauhid khalis, akufurishwa na kutolewa katika Uislamu. Alingania watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote. Wako katika wale ambao wamemtoa katika Uislamu kabisa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala alikufurishwa wakati wake. Al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, mpaka wakafikia kusema kuwa asili yake nani? Ni Myahudi, ametumwa kuja kuharibu dini, si Muislamu kamwe. Na wengine huzungumza bila ya haya, yani sijui chuki imetoka wapi bwana. Awazungumza wale mwanzo waliosimama na da'wa ya Ahli Sunna pamoja na Imam al-Mujaddid katika Ahli Saud, Muhammad bin Saud, wasema wale asili yao Mayahudi, lakini waogopa wakisema wao Mayahudi Waarabu watawafukuza. Wallahi mimi nimemsikia mmoja wasema hivi kwenye muhadhara huko, kwenye video hiyo rekodi, khurafi mkubwa, jamaa wamsifu sana al-allama fulani na nini, azungumza maneno ya kitoto haya. Haya maneno azungumza na wanywaji kahawa hivi, hawana kazi ya kufanya, wanketa piga piga kahawa. Samanini wale mnaoketi vigaro vya kahawa, njoni msome.
Keti kwenye dhumna dhumna hivi watu wazima bwana, keti kwenye dhumna wapoteza wakati tu. Sasa wale ndio wazungumza maneno kama hayo. Oh, wale asili yao Mayahudi wakawekwa pale sijui na Mwingereza, Abdul Wahhab mwana Uingereza. Allah, kama mtu yakuchukia bwana akutafutie tusi. Kila tusi atakutupia nalo. Albidha sema maneno haya bila haya mbele ya wenzake. Fastakhaffa qaumahu faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Awafanye wenzake akili zao ndogo na wao wafurahi basi, na alafu yakatwa clip. Huu ndio sio jamaa ita nini, huu ndio sio asli sio ya Mwahabi. Kebu ketini msome nyinyi. Mimi zamani nikisikia al-allama wanaogopa kweli, sema onyesha na elimu ile. Kumbe hamna kitu, madebe tupu. Umsisikie wasifiwa watu wavaa vilemba wakiketi keti hivi, mtu anyoa ndevu hivi na masharubu yote, utafikiri wapoza supu. Anketi kama ambaye ankasirika hivi, amna chochote. Mwache azungumze. Na kama wewe ushazoea kukaa katika darasa za ilmu, ukasikiliza vizuri, ukaelewa ilmu yazungumzwa vipi, hasikiliza, utasema hapa uko maskani shekh, huko kwenye kikao cha ilmu. Sasa wewe kama huyu mtu azungumza kwambia al-Saudi Mayahudi, sijui anjiita al-Saudi ili wasijulikane, alafu kwa sababu Arabu watawafukuza. Maneno gani sasa haya? Maneno ya kitotototo bwana, zungumza kwenye kikao cha elimu bwana. Mwingine asema hii ndio ajabu ya kupinga nguzo. Jamaa wasema nguzo tuzitoe. Injinia gani wale kuambia hivyo? Si utaporomosha msikiti juu ya watu. Asema wajamaa wachukia nguzo atakaziondolewe msikitini. Kwa kuwa naambiwa kuwa safu haiweki kwenye nguzo isipokuwa kwa dharura, haina shida yoyote, wala hakuna mtu alisema hivyo, alisema kuwa nguzo ziondolewe msikitini. Zikiondolewa sikutaporomoka jamani pale. Nani aliyesema hivyo? Lakini hivi hivi mtu azungumza, yani kuharibu tu jina la Ahlus Sunna na hadithi ambayo imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ndio azungumza hivyo. Mtu azungumza kwa kejeli namna hiyo. Wakisema maneno wazungumza, wallahi wazungumza kwa kejeli mengi mengi sana, wazungumza kwa dharau kabisa. Alafu sisi tukizungumza hivyo tambua huna nini wewe? Wewe una adabu wewe, sio? Kama sina adabu unapozungumza kwa mtu wa bid'a, nradhi. Yani kumdhalilisha mtu wa bid'a. Mimi hutonisikia hata siku moja nikimwita mtu wa bid'a shekhe. Hii nakupa siri. Hata siku moja simuiti shekhe. Mtu wa bid'a ahanahu Allah arfa'uhu ana. Huyu Allah shamwangusha, mimi ni mwenue. Hakuna kitu kama hicho. Utabaki we ni fulani, mzee fulani. Bas kama yeye ni mzee, ni heshima kubwa utapewa niitwe mzee fulani. Lakini tukuite shekhe, sijui alama, sijui alama wa kutoka wapi kulingania watu katika shirki na bid'a. Kwa nini tuweke juu mtu ambaye hastahili kuwekwa juu? Na nitasoma maneno hapa, ndo hayo, alafu utaambiwa wewe mkali sana. Namalizia barua na wakati umesonga sana, na hapa mwisho ni muhimu sana, pasikilizeni. Wa iyyaka an yakuna laka min ahli albid'i akhun au jalisun au sahibun. Akatahadharisha usitafute rafiki katika ahlul bid'ah, usikae na wao, kaa mbali na wao. Fa innahu jaa al-atharu man jalasa sahiba bid'atin nuzi'at minhu al-'isma. Ukikaa na watu wa bid'a utakosa hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukuhifadhi wewe ubakie katika sunna. Wa ukila ila nafsihi, utaegemezewa nafsi yako. Wa man masha ila sahibi bid'atin masha fi hadmi al-islam, na mwenye kwenda kwa watu wa bid'a basi huyu yuenda katika kuuvunja Uislamu. Wajaa ma min ilahin yu'badu min duni llahi abghadhu ila Allah min sahibi hawa. Na hadithi ni mawdhu', hapo kuna maelezo. وقد وقعت اللعنة من رسول الله صلى الله عليه وسلم على أهل البدع، من أحدث فيها حدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Mtume sallam amewalaani watu wa bid'a. وأن الله لا يقبل منهم صرفا ولا عدلا ولا فريضة ولا تطوعا. صرفا ولا عدلا manake ni فريضة أو تطوعا، faradhi wala sunna. وكلما ازدادوا اجتهادا وصوما وصلاة ازدادوا من الله بعدا.
Na kila wanavyozidisha kufanya ibada wazidi kuwa mbali na Allah kwa sababu ya uzushi waliouzusha katika dini ya Allah. Farfudh majalisahum, yakataa mikao yao. Wa adhillahum, na uwadhalilishe, usiwatukuze, wadhalilishe watu wa bid'a. Wa ab'idhum kama ab'adahum Allah, na waweke mbali kama vile Allah amewafukuzilia mbali huko. Wa adhallahum Rasulullah sallam wa a'immatul huda ba'dahu, na kuwadhalilisha Mtume sallam watu wa bid'a na maimamu wa uongofu baada yake. Salafu salih walikuwa hawabakishi al-bid'a na kuwapa izza wakati Allah subhanahu wa ta'ala ashawazungumza vile alivyozungumza na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam as-Sabuni rahimahullah, wala yaghurranna ikhwani hafidhahumullah kathratu ahli al-bid'ah, kusiwaghurini au kusiwaghuri ndugu zangu, Allah awahifadhi wingi wa watu wa bid'a, wa wufuru adadihim, idadi yao kubwa. Fa inna wufura ahli al-bid'i wa qillata adadi ahli al-haqqi min alamati iqtirabi al-yawm al-haqq, kuwa wengi watu wa bid'a na idadi ya watu wa haki kuwa chache ni katika alama ya kukaribia siku ya haki, kiyama. Idh ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qala inna min alamati as-sa'ati an yaqilla al-ilm wa yakthura al-jahl. Mtume salama sema katika alama za kiyama ilmu itakuwa chache na ujinga utaenea. Wal ilmu huwa sunna. Al-Imam as-Sabuni anasema na ilmu ni sunna, wal jahlu huwa al-bid'ah, na ujinga ni uzushi. وقال سفيان الثوري من أصغى بأذنه إلى صاحب بدعة خرج من عصمة الله ووكل إليها، يعني إلى البدع، كما tulivyotaja hapo nyuma. Mwenye kumpa sikio lake mtu wa bid'a akamsikiliza mtu wa bid'a, na ndio maana mwatahadharishwa msikae chini yao, msiwasikilize hawa, utakosa hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumsikiza mtu wa bid'a kisha uegemeze kwa hiyo bid'a uliyoifuata. يقول العلامة ربيع المدخلي حفظه الله: فنحن نحذر الشباب السلفي من مخالطة هؤلاء والاستئناس بهم. Sisi tutahadharisha vijana wa kisalafi kutokamana na kutangamana na hawa watu na kutaka pumbao kutoka kwao na kutina wao, kachekana wao, kawana wao. Hili jambo tutahadharisha. Warukuni ilaihim, na kuegemea kwao. Falyatabiru biman salafa mimman kana yaghtaru binafsihi, basi na wazingatie kwa wale waliotangulia katika watu walioghurika nafsi zao. Wayara nafsahu annahu sayahdi ahla ad-dalal wayaruddahum an zayghihim wa dalalihim. Kuna baadhi ya watu ajiona yeye aweza kukaa na watu wa bid'a kisha akawaongoza akawavuta katika sunna. Kuna baadhi ya watu utaona namna hiyo, akana mbona wakana wao bwana, asema na najaribu kuwaongoza niwavute. Wa idha bihi yatarannahu wa yatakhabbatu thumma yusra'u fi ahdani ahli albid'a. Ghafla hivi ukitamaki ashabebwa yuko katika grupu la ahli albid'a. Na wallahi ya maneno ni kweli kabisa. Wangapi ambao tumewaona tulikuwa na wao katika safu ya ahli sunna, leo wamekuwa pamoja na ahli bid'ah. Sababu nini? Mujalasat ahli al-ahwa. Na wallahi ningetaja kwa majina mifano, lakini haina haja. Lakini najua watu, tena mtu aweza kuketi na mtu ami na ikawa ni sababu ya kufanya nini? Kupotea. Suila al-allama Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullah, na hili swali laulizwa sana, nitamalizia nalo sababu ya wakati. فضيلة الشيخ، رجل يزعم أنه سلفي ولكنه يجالس الحزبيين، ونصح في ذلك فقال إنني أقوم بتوجيههم ونصيحتهم، فكيف نحكم على هذا الشخص؟ Sikilizeni vizuri. Sema mtu adai kuwa yeye ni salafi lakini akaa na mahizbi, akipewa nasaha asema mimi nawaongoza wale, nawapa nasaha mimi, kikaa na wao nawapa nasaha, tutamhukumu vipi mtu huyu? Faajaba rahimahullah, almunasahatu laysa min lazimiha an tamshia ma'ahum, kuwa nasihi ahlul bid'ah si lazima utembee na wao. Walmunasahatu fi awqatin mahduda, na nasaha ni katika nyakati Fulani tu wampa nasaha kisha wenda zako. Amma kaunuka tamshi ma'ahum bihujjati annaka tansahuhum, ama kuwa wewe watembea na wao kwa hoja ya kuwa uko na wao wapa nasaha, falau kunta tansahuhum la ru'iya fi amalihim taghyir, lau kama ungelikuwa ni mkweli wapa nasaha wangeonekana wamebadilika katika matendo yao. Wa ikhtilafun amma kanu alayhi, kungeonekana tofauti na yale waliokuwa nayo kabla ya hapo. Fa in qulta mathalan annaka tansahuhum wala yasma'una au wala yaqbaluna minka, mimi nawapa nasaha lakini hawasikii wale, hawakubali maneno yangu. Idhan falima tajlisu ma'ahum au tamshi ma'ahum, ikiwa hawakubali wewe watembea na wao nini? Kwa nini utembee na wao? Watadhhabu wataji'u ma'ahum, ukionekana wenda uko na wao, ukirudi hivi uko na wao. Fa idha kanu la yasma'una minka la tadhhab, ikiwa wewe hawakusikilizi yale unaowaambia usiende kwao. Wallahi niambie ni kitu kimoja, wao ni ngumu sana kufuata wewe unayokuambia, lakini wewe ni sahali sana kwenda vile wao wanavyotaka. Polepole utawacha hili, utawacha hili, utawacha hili, ghafla wajikuta limekuwa jamaa adui mkubwa wa sunna yeye. Nini? Kwa sababu ya kufuatana wao. Chunga, chunga sana. Na hili limetokea wakati wa salaf, na mmoja katika salaf kusema na'rifu man kana yal'anuhum, tuwajua watu ambao walikuwa wakiwalaani, famashahum, akatembea na wao, wasahabahum fasara minhum. Alikuwa mwanzo akiwalaani ahlul bid'ah, mwisho alikuwa pamoja na wao. Na wengi na wengi wengine kwa kuoa, kwenda akaoa mwanamke katika ahlul bid'ah, akiona yeye eti yeye atamuongoza, huyo akaenda yeye akawa katika khawarij. Qala fa idha kanu la yasma'una minka la tadhhab wala taji'u ma'ahum wala tajlis ma'ahum, lakin lamma ra'ayna annaka tadhhab wa taji'u ma'ahum wa tujalisuhum arafna bi annaka minhum. Lakini tulivyokuona hutaki kusikia wewe, wenda na wao warudi na wao, ukiwa huku kuna wao, tukajua kumbe wewe ni katika wao. Haya maneno ni kweli kabisa. Sikiliza ushahidi wake. وقد روى ابن بطة في الإبانة الكبرى عن الأوزاعي، الإمام الأوزاعي يسمى من ستر عنا بدعته لم تخف علينا ألفته. Wewe waweza kuficha bid'a yako watu wasikujue, lakini huwezi kuficha wale unaotembea na wao na kuwapenda na kuwa na wao, watu watakuona tu. Kuna watu walikuwa wakikaa humu, kisha wakitoka humu wakaa na watu wa bid'a, mara wenda huku mara wenda huku. Kitu kimoja nakwambia, wallahi mwisho wa kwisha utakimbia vikao vya sunna, mwisho wa kwisha utakimbia. Na vijana wengi wako mifano hapa tulikuwa tukiwajua, wengine wakiishi haswa hapa karibuni, walikuwa wakija kwenye durus wahudhuria darsa, kisha yeye wahudhuria pia darsa za hizbiyun na ahlul bid'ah, akinasihiwa akasirika, hataki kuambiwa bana. Mara akawa kila akija hapa yuwasikia maneno kama haya tuliyozungumza leo, akaona hapa hapa niweki, hapa hapa niweki, hapa niweki, mwisho huyo akakimbia, akaona hapa hapa mwezi. Wallahu almusta'an. Almuhim, hao ni baadhi ambayo tulioandaa tutazungumza tukayagusia. Alhamdulillah, kwa wakati Allah ametuwezesha kumalizia. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.